Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
Inaumaga hiyo.
Naam, it's another beautiful day, another beautiful Sunday. Kwa mara nyingine tena tumekutana hapa hapa ndani ya chemba nambari moja kabisa kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips na udaku wote. Hapa ndo mahala pake, pamoja na siasa pia. Hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kukutana kwa mara nyingine tena, ikiwa ni siku nyingine yenye baraka na furaha tele. Kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo au maradhi hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu akapata kufanyia wepesi uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu Irene Uwoya. Huyu ni mwigizaji maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki. Ni mmoja kati ya waigizaji wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Movie hapa Afrika Mashariki. Kuna yeye, kuna Jack Wolper, kuna Wema Isaac Sepetu na mastaa wengine kadha wa kadha, kina Mona Lisa na mastaa wengine kadha wa kadha, wengine kutoka nchini Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na nchi nyingine kadha wa kadha. So ye pia ni moja kati au ni miongoni mwa wale wasanii wachache wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya movie hapa Afrika Mashariki. Ukiweka kando uigizaji, pia Irene Uwoya right now anafanya sana biashara. Ameingia kwenye biashara ili kujiongezea kipato. Unajua hela za movie pekee hazitoshi, so ameamua kujiongeza na kuingia kwenye biashara. Lakini wataalamu wa mambo wengi, nisiwadanganye, huwa tuna mashaka sana na pesa za Irene Uwoya. Anazitoa wapi huyu mama? Unajua, maybe ngoja nikwambie kama ulikuwa ufahamu. Uwoya ana pesa zisizokuwa za kawaida. Naweza nikakwambia hivyo. Ana pesa nyingi kupita maelezo. Watu wengi tunafahamu huenda anaingiza pesa kupitia movie na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo alikuwa akivifanya. But juzi kati hapa alifungua baa yake pamoja na pub. Yaani humo ndani kuna baa pamoja na pub. Ni kisanga tena kisanga kweli kweli. Wasfa wa ile baa na pub ni kisanga tena kisanga kweli kweli. Naweza kusema kuna milioni kama 200 hivi kuelekea 300. Unaweza ukaona hapo, then ukapiga mahesabu ya kawaida. Irene Uwoya anatoa wapi hizi pesa zote? Pia mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya, kama unakumbuka kipindi kile cha birthday yake ilikuwa mwaka jana, aliwapeleka watu Zanzibar, pia aliangusha ng'ombe kama ngapi hivi, alienda kula na watoto yatima, alitumia pesa isivyokuwa kawaida. So watu wengi sana wamekuwa na mashaka na pesa za Irene Uwoya. Anazitoa wapi huyu mama? Au kuna mtu nyuma ambaye anasimamia show zote hizi? We don't know. Umaarufu wa Irene Uwoya uliongezeka maradufu zaidi baada ya kuingia kwenye mahusiano na msanii wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namongelea Dogo Janja, Janjaro huyo. Baada ya kudate na Dogo Janja, basi umaarufu wake ukawa mkubwa zaidi. Unajua kwa nini? Umri wa Dogo Janja kipindi hicho ulikuwa mdogo sana, sio kipindi hicho tu, mpaka sasa hivi. But umri wa Irene Uwoya design fulani kama alikuwa ameenda age hivi. So kudate na mtu ambaye alikuwa anamzidi miaka mingi, watu wakaanza kuongea isivyo kawaida, na kadi mtu ambavyo unamuongea basi ujue kabisa umaarufu wake ndo unazidi kuongezeka. Yaani unavyoniongea mimi, umaarufu wangu ndo unazidi kuongezeka. Hata umuongee mtu kwa mabaya, umaarufu wake ndo unazidi kuongezeka. Ni vyema ukamwongea tu kwa mazuri. Uwoya na Dogo Janja hawakuishia tu kuwa na mahusiano ya kawaida, walifikia mpaka hatua ya kufunga ndoa, japo baadhi ya wataalamu wa mambo pia wamekuwa wakisema kwamba huenda ile ilikuwa sio ndoa. Na Mwijaku, mmoja kati ya watu ambao wanatrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kuongelea mambo ambayo hawatakiwi kuyaongea. Yaani amekuwa mtu ambaye anaongea mambo ambayo mengine hatakiwi kabisa kuyaongea. Alidai kwamba Irene Uwoya hakuna mtu ambaye alikuwa amemtuma Dogo Janja amuolee Irene Uwoya. Du, ni kisanga na ni tabu tena tabu kweli kweli kwamba Dogo Janja alitumwa na mtu mmoja ambaye ana wadhifa mkubwa sana hapa mjini kumwolea Irene Uwoya. Ila Mwijaku, inawezekanaje hiyo? Au unaona tuingize cha kike. So mambo yakawa hivyo, but end of the day, as you know, kila chenye mwanzo kina mwisho. Wawili hao wakaachana. Sasa baada ya kuachana Irene Uwoya na Dogo Janja, tuliona Dogo Janja alimweka wazi mpenzi wake mpya baada ya kukaa muda mrefu kidogo bila kuwa na mahusiano, akamweka wazi mpenzi wake mpya. But Irene Uwoya mambo yamekuwa tofauti mpaka hivi sasa. And kuna mambo ambayo right now yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu Uwoya na msanii mwingine pia.
Wa muziki huu wa Bongo Flava anamwongelea Kayumba, zao la BSS huyu, I mean Bongo Star Search. Ametokea huko kwenye Bongo Star Search. Inasemekana kwamba wawili hao huenda wakawa na mahusiano ya kimapenzi, I mean Irene Uwoya pamoja na Kayumba. Kuna mambo fulani hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na nimeona watu wanamtag sana Irene Uwoya kwenye page ya Kayumba, pia kwenye page ya Irene Uwoya watu wanamtag sana Kayumba. Nikaanza kushikwa na kigugumizi, kuna nini hapa kinaendelea? Lakini baada ya kuchunguza mambo kwa kina nikagundua kwamba huenda kati ya wawili hao kuna mambo yanaendelea. Kuna emoji fulani hivi ya Irene Uwoya niliiona kwenye peji ya Kayumba ambayo imewashtua watu wengi, sio mimi tu, bali wataalamu wa mambo wengi sana imewashtua. Unajua, imekuwa ni desturi sana kwa watu kutumia emoji za makopakopa kwa watu ambao wanawapenda, hata kama sio mpenzi wako. Lakini kwa Irene Uwoya na Kayumba hali imekuwa tofauti. Kayumba aliposti video ya Irene Uwoya akiimba ngoma yake ya Wasiwasi, akisha kuandika usiwe na wasiwasi mama, akika emoji za makopakopa kama zote hivi du kwamba usiwe na wasiwasi mama, usiwe na wasiwasi Irene Uwoya, mimi nipo kwa ajili yako, sio mimi Middle Simba. Yani Kayumba anajisemea sasa hapo kwamba mimi Kayumba nipo kwa ajili yako, usiwe na wasiwasi. A comment ambayo ilizua gumzo zaidi ni comment ya Irene Uwoya kuja kuweka emoji ya makopakopa pia, kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana. Ila hiyo caption ya Kayumba ndio imezidi kutuchanganya zaidi wataalamu wa mambo na kuanza kuhisi huenda kati ya wawili hao kuna kitu kinaendelea. Haikuishia hapo tu. Kayumba leo hii ameachia ngoma yake mpya inayoitwa Uwoya, yani amemwimbia mpaka wimbo Irene Uwoya. Du. Haya ni mahaba au tuyaiteje haya? Yaani Irene Uwoya ameimbiwa wimbo na wimbo huo umetoka leo hii. Kayumba, ni kweli unampenda Irene Uwoya au basi tu mnajaribu kutengeneza kiki na vitu kama hivyo? Unajua siku hizi hawa watu wamezidi kutuchosha akili, hatujui nani mkweli, nani anafanya kiki na vitu kama hivyo. So Kayumba ameachia ngoma yake inayoitwa Uwoya, amemwimbia Madam, I mean Uwoya, kwamba Madam Uwoya utanikubali, umeshazoea kula mapiza mabaga, leo utakubali kwenda kula miogo kweli? Umo ndani ameimba vitu kama hivyo. Bana, mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, naomba nikuachie nafasi wewe hapo uniachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young au G kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kukwambia wewe hapo kwamba nawapenda na kupenda, nawapenda sana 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 tena sana. Bana, bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.
You know?